BMG, pamoja daima.
Kwa niaba ya Mkurugenzi Mkuu wa Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU, Brigadier General John Mbungo, napenda kuujulisha umma kwamba leo Ijumaa Juni 12 mwaka 2020, Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU makao makuu kwa kushirikiana na Ofisi ya Taifa ya Mashtaka tunawafikisha mahakamani watuhumiwa 8 kwa tuhuma za rushwa, uhujumu uchumi pamoja na wizi wa kiasi cha zaidi ya shilingi bilioni 8 ambazo ni mali ya Mamlaka ya Bandari Tanzania, yani Tanzania Ports Authority TPA. Kati ya watuhumiwa hao, watuhumiwa 7 walikuwa ni watumishi wa Mamlaka ya Bandari ambao kwa sasa tayari wameshafukuzwa kazi kwa mujibu wa sheria, na mmoja ni wakili wa kujitegemea ambaye pia ni miongoni mwa wakurugenzi wa kampuni ya Mnengele and Associates pamoja na Ela Advocates, na hivyo kufanya idadi ya watuhumiwa kuwa 8. Majina ya watuhumiwa hao ambao wote watafikishwa katika Mahakama ya Hakimu Mkazi Mwanza leo ni wa kwanza Deogratias Belian Lema ambaye alikuwa mhasibu mwandamizi wa Mamlaka ya Bandari makao makuu. Wa pili ni Aike Chikondano Mapuli aliyekuwa mhasibu mwandamizi wa TPA makao makuu. Wa tatu ni Marystella Charles Minja aliyekuwa afisa uhasibu TPA makao makuu. Wa nne ni Thomas Samuel Akile aliyekuwa mhasibu wa kituo cha bandari Mwanza. Wa tano ni Ibrahim Bunyoga Lusato ambaye alikuwa mhasibu msaidizi wa kituo cha bandari Mwanza. Wa sita ni Wendelin Daman Tibuhwa aliyekuwa keshia wa kituo cha bandari Mwanza. Wa saba James Patrick Mbedule aliyekuwa afisa kodi wa kituo cha bandari Mwanza, na wa nane ni Leonard Wilfred Pendo Kipengele ambaye yeye ni wakili wa kujitegemea kutoka kampuni ya Mnengele and Associates na Ela Advocates. Uchunguzi wa TAKUKURU umebaini kwamba watuhumiwa hao kwa pamoja walihusika kutenda makosa ya rushwa na uhujumu uchumi yakiwemo yafuatayo: la kwanza, kula njama kutenda kosa; pili, kugushi; tatu, kuunda genge la uhalifu; nne, kuwasilisha nyaraka za uongo; tano, kusababishia mamlaka hasara; na sita, utakatishaji wa fedha haramu, jambo ambalo lilipelekea kusababisha upotevu wa fedha kiasi cha zaidi ya shilingi bilioni 8 ambazo zilikuwa ni mali ya Mamlaka ya Bandari Tanzania. Sambamba na kuwafikisha watuhumiwa hao mahakamani, uchunguzi wa TAKUKURU utaendelea kwa lengo la kubaini kiasi kingine cha fedha ambacho kilihujumiwa. Na vile vile tunaendelea kuwatafuta baadhi ya watuhumiwa ili waweze kuja kuunganishwa katika tuhuma hii na hatua za kisheria ziweze kuchukuliwa. Miongoni mwa tunaowatafuta tunao wawili kwa leo. Wa kwanza ni Arnold Temba ambaye yeye ni wakili na ni mkurugenzi wa kampuni ya Ela Advocates na Mndegele Associates ya jijini Dar es Salaam, na wa pili ni Crispin Iranki ambaye yeye ni mfanyabiashara wa jijini Dar es Salaam. Tunatoa wito kwa yeyote atakayekuwa na taarifa za kuwezesha kupatikana kwa watuhumiwa hao wawili ambao tunawatafuta, na tunaomba taarifa zitolewe katika ofisi zetu za TAKUKURU ambazo zipo katika kila wilaya na kila mkoa. Vile vile zawadi nono itatolewa kwa yeyote atakayewezesha kupatikana kwa watuhumiwa hao.
BMG, pamoja daima.